Tayari kwa ajira. Wakazi hao wamekuwa wakisubiri safari hiyo kwa zaidi ya wiki 2 tangu walipojisajili kupata ajira hiyo kupitia kwa kampuni moja katika kaunti hiyo iliyowaahidi kuwatafutia ajira Qatar. Shadrack Kariri na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya kufanya maandamano kwa wiki 2 mfululizo, hatimaye ndoto ya takriban watu 50 kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu imetimia. Wakazi hao sasa wakiwa katika harakati za kuabiri ndege itakayowapeleka katika taifa la Qatar kuanza vibarua. Awali 50 hao walikuwa wamekata tamaa, huku dhana za kutapeliwa zikiteka fikira zao baada ya kampuni iliyowaahidi kuwatafutia ajira ughaibuni kukosa kuwapa maelezo ya kutosha, licha ya kila mmoja wao kuilipa kampuni hiyo shilingi 40,000.
Tunaenda leo, maybe next week kama yeah, next week on Wednesday if Thursday, wengine watakuja wataenda. So tutaenda Nairobi for 10 days training. After hapo ndio tuende na wale wengine wenye watatufuata sasa, wenye wanakuja nao pia watafanya training kama sisi. Nashukuru.
Niko mzazi wa mtoto mmoja anaenda leo. So juzi walikuwa na nilifika town, nilikuwa naenda library, tukakongana na wengine kikundi kubwa wakifanya maandamano. Kijana alikuwa nyumbani na chenye niliona sikufurahia, but najua impatient inaharibu watu. So naambia tu as Kenyans, as youth, tujifunze tukuwa patient.
Wasafiri hao sasa wameiomba msamaha kampuni hiyo, huku wakiwataka wenzao ambao walijisajili kuwa na subra.
Security kule Qatar kupitia kampuni inaitwa First Choice. But last week we had a demonstration of which tumekuja tukarealize kumbe tulitumika vibaya. We are very sorry kwa Madam Judith and the family of First Choice. Me, I'm happy for now. Nimeitwa, nilipa mwezi wa 5 na nimengoja mpaka saa hii na nasema asante.
Office. Then mi yenye nawaambia tu wenzetu, let's not rush for anything. Everything iko na time yake. Patience base. Na mi naambia wenzangu wenye hawajaitwa, let's be patient. Hata mi sijapata message, lakini venye nimeona wenzangu wametoka, I have hopes.
Shadrack Kareria, LookUp TV.